بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo kama silsila ya maudhui yetu, Ahdaful Islam insanu khuluqin, malengo ya Uislamu. Katika malengo ya Uislamu, insanu khuluqin inamtaka mtu mwenye tabia. Kwa hivyo khutba yetu ya leo ni malengo ya Uislamu kwenye mtu wa tabia. Kwa nini Uislamu kwenye malengo yake imlenge insanu khuluqin, mtu wa tabia? Nini khuluq mpaka awe ni mlengwa yeye? Khuluq ni ad-dinu, al-khuluqu ad-dinu. Khuluq kwanza ni dini, al-khuluqu at-tabu ni tabia. Kisha hii khuluq wayutlaqu ala sifati al-insani al-batina, yakusudiwa sifa za ndani za mwanadamu, allati yumkinu wasfuha bilhusni walqubhi, sifa ambazo tabia ya ndani ya mwanadamu ambayo unaweza kuisifu kwa uzuri na kwa uovu. Mfano kasidiki, kama ukweli, walhayai, kama haya, walamanati, kama uaminifu. Hizi ni sifa za ndani. Tayeb. Khuluq, alkhuluqu wanavyoona wasema kuweka dhuma harfu ya kwanza na ya pili, kwa maana sifatun rasikhatun fi nafs, ni sifa ilothubutu katika nafsi. Tusdaru anha al-af'alu, kupitia kwa sifa hizo ndio hupatikana vitendo. Sikia sana jinsi Uislamu unavolenga mambo kwa mbali kwenye malengo yake. Haya yako katika mustalahatun fiqhiyya. Ibn Sina kwenye kitabu chake Tahdhibul Akhlaq asema wal khuluqu halun linnafsi, khuluqi tabia, hii khuluq ni hali ya nafsi, da'iyatun ila af'aliha, inayopelekea vitendo vya nafsi, min ghairi fikrin wala rawiya, bila kufikiria wala bila kuangalia. Haya yametajwa kwenye Faidhul Qadir, Sharh Saghir, juzu ya pili, safha 417. Al-Imamu Al-Ghazali kwenye safa 53 juzu ya 3 Ihya Ulumuddin asema falkhuluqu ibaratun an hay'ati fi nafs, khuluq tabia ni ibara ya namna katika nafsi, rasikhatin, Tena ilo thubutu. Anha tusdaru al-af'alu bisuhulatin wa yusr, kupitia kwa hiyo nafsi hupatikana vitendo kwa usahali na kwa wepesi. Min ghairi hajatin ila fikrin wa rawiya, bila kuhitajia kufikiria wala upelelezi wala kuangalia. Kisha Imamu Ghazali asema fa in kanat alhay'atu bihaithu anha alaf'alu aljamilatu almahmudatu aqlan wa shar'a, ikiwa ile namna kwa namna kupitia ile namna yenyewe kutapatikana vitendo vizuri vya kusifiwa vya kupendeza kiakili na kisheria, sumiyat tilka alhay'atu khuluqan hasana, ile namna yenyewe huitwa tabia mzuri. Wa in kana as-sadiru anha al-af'alu al-qabiha, ikiwa mwenye kuleta hivyo vitendo kupitia kwa nafsi yake ni vitendo vibaya, sumiyat alhay'atu allati hiya almasdar khuluqan sayya, ile namna ambayo ndio msingi huitwa tabia mbovu. Sikiza nakala za wanavyoni. Abdurrahman Habana Kalmidani, kitabu chake kikubwa ni Al-Akhlaqul Islamia, tabia za Kiislamu, juzu ya kwanza safa ya 10, asema al-khuluqu sifatun mustaqirratun fi nafs. Khuluq, tabia ni sifa zinazothubutu kwenye nafsi, fitriyatun au muktasaba, za kimaumbile ama za kutumwa, umbile lake mtu, ama kama si umbile lake akazituma akazipata zile sifa. Dhatu atharin fi suluk mahmudatan au madhmuma, zenye athari katika mienendo na tabia. Tena mienendo na tabia ya kusifiwa mtu tabia yake mzuri, ama kukejeliwa tabia yako mbovu, tabia yake ni mbovu. Haya ni maneno ya Abdurrahman Habanaka katika kitabu chake Al-Akhlaqul Islamia. Wote wanatuwekea wepesi ya kwamba kwenye malengo ya Uislamu ni insanu khuluqin, ni mwanadamu mwenye tabia. Abdul Karim Zidani hafidhahullah, sikize nani kutupa mustalahi yake. Alkhuluqu, tabia, khuluq ibaratun majmu'atun min almaani, ni ibara ilokusanya maana. Wasifati almustaqirrati fi nafs, na sifa zilizotulia kwenye nafsi. Wa fi dhawiha wa mizaniha, na kwenye miangaza yake na mizani yake. Yahsunu lfi'lu fi nadhari linsan, kitendo huwa kizuri kwenye nadharia ya mtu, au yakbuhu, ama kitendo huwa kiovu. Wa min thamma, na kuanzia hapo, yuqaddimu alayhi, imma atachangulia atende kile kitendo ikiwa ni kizuri, au yuhjimu anhu, ama atajizuia na kile kitendo. Haya ameyasema Abdul Karim Zidani katika Usulu Da'wa. Waislamu watukufu, kwenye michego hii ya Uislamu, kwa kuzungumza malengo ya Uislamu kwa Muislamu, Muislamu aweje ili yale malengo yatimie, kwa sababu Uislamu malengo na sisi tumeletwa kwa malengo. Sikiliza sasa, huyu anayefanya talkhisi ya yote kwenye khuluq, insanu khuluq. Alkhuluqu, tabia, huwa shay'ul wahid, ni kitu cha kipekee, alladhi madaha fihi Allahu lisayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khuluq ni kitu cha kipekee ambacho Allah kansifu nacho Mtume Muhammad katika Qur'ani tukufu, haithu qal wa innaka la'ala khuluqin adhim, na bila shaka una tabia njema kabisa, bila shaka una tabia njema kabisa, akilengwa nani? Mtume Muhammad. Tayib, falaqad kana sayyidul khalq, mwenye ufafanuzi asema hakika alikuwa huyu mtukufu wa viumbe, min afdali nnasi khuluqa, alikuwa ni katika mbora wa watu wa tabia.
Umeona, kwanza amesifiwa yeye ni katika mbora wa watu wa tabia, kwa sababu yeye ndiye aloletwa kwa jukumu la hii dini, na tutaangalia vile namna Qur'ani ilivyozungumza Mtume kwenye hili hili lengo la Uislamu. Kwa Muislamu awe ni mtu wa tabia njema, wa ahsanihim taamula, na Mtume Muhammad alikuwa mzuri wa watu zaidi wa kuamiliana na watu, alikuwa muamala wake ni mzuri sana na watu. Walau takallamna an akhlaqi sayyidil bashar, lau tutazungumza tabia za mtukufu wa viumbe, lan nufia lahu, hatuwezi kumaliza kabisa. Ndipo Sa'd bin Hisham ibn Amir asema hivi, sikiza anavyohadithia: ataitu Aisha radhiyallahu anha faqult, nilimjilia Bibi Aisha radhi za Allah ziwe kwake, nikasema, nikamwambia Bibi Aisha, ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, akhbirni bi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nielezee mimi kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipouliza Bibi Aisha akamjibisha, kana khuluquhu alquranu, kana khuluquhu alqurana, khuluki zake Mtume ilikuwa Qurani. Kisha akasema, alipomwambia khuluki zake ni Qurani, huyu bwana asema, Aisha akamwambia, hujasoma aya inayosema wa innaka la'ala khuluqin adhim? Hujasoma hiyo aya? Alipoambiwa hivyo, huyu bwana akasema, fa inni uridu an atabatala. Sikia maneno huyu bwana akamwambia Bibi Aisha, basi mimi nataka kufanya tabatuli. Kuna kitu kinaitwa atabatulu warahbania. Tabatulu ni nchu kujiweka, sitaki kuoa mimi, kioa takuwa sifanyi ibada kwa uzuri. Sitaki kuketi matown mimi, takwenda kuketi vibandani na miundule kule, kwa sababu kiweko mijini tatafashiwa. Hao watu wa tabattul warahbania, lakini ibtadauha, waliizusha. Si uchamungu ambao ndio utakiwao. Uchamungu wa mtu ni nchu kwa atakuoa. Shati utueleze kwa uzuri, uwe mwanamume na kasi zako, useme kwamba kwa sio ni uchamungu. Ehe, watakufanya nini kweli katika maisha yako? Jieleze kwa ufafanuzi ili tukupe kipimo, ni uchamungu kweli huo ama ni uchamungu wa kibid'a. Tayib. Sasa aliposema inni uridu anatabatala, sikiza, kasahihishwa na Bibi Aisha, kwa sababu moja katika khuluki ni mtu kuswahihika kiibada ama kuswahihishwa kiibada. Tutakuja vizuri. Akamwambia la tafal, baba usifanye hivyo. Kwa nini? Ma taqra laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wewe husomi kweli kwamba katika Qurani pana aya inayosema bila shaka mnao mfano mwema na liwaza njema kwa mjumbe wa Allah? Hujaisoma hii aya hii? Yeye kaoa na kazaliwa. Sasa mbona wataka kufanya tabattul? Kwa maana atakajikalie tu hivi hivi bila kuoa. Kasahihishwa kiibada jamaa, hapa amesahihishwa kiibada kwa sababu ndizo khuluq, na katika malengo ya Uislamu atakikana insanu khuluqin, mtu wa tabia. Ndipo Hasanul Basri akasema hivi, haqiqatu husnil khulqi, uhakika wa tabia njema, badlul ma'rufi, ni mtu kufanya wema. Hey, uhakika wa tabia njema ni mtu kufanya wema. Wakafil adha, na kuzuia maudhi na udhia na kero na tune, ndio tabia nzuri. Wa talaqatul wajhi, na talaqatul wajhi, talaqatul wajhi, uso wa furaha. Ukionekana uso wako uso wa tabassum, si uso mfuro kama kitumbua cha alfajiri.
Ukiambiwa lililokufurisha hakuna sababu za kimisingi. Umeona malengo ya Uislamu, tabia njema, insanu khuluq, na insanu khuluq ndiyo huwa anayotafsiri. Mwafikiri Uislamu ni wa hapo kwa hapo? Nyi mwafikiri Uislamu ni wa hatua mbili, ushapiga raka zako tano, umepiga na raka zako mbili, enda kupiga mpunga, mambo yameisha? Bado. Angalia katika hao malengo ya Uislamu, kisha kutoka tuanze silsila hizi khutba. Kwenye kipimo chetu mezani katika haya malengo, tuko dirani ama, lakini wacha tuweke wazi tu, ndiyo inavyotakiwa. Ndipo katika sifatu husni lkhulq, kwa kuwa ndilo lengo la Uislamu kwa Muislamu, an yakuna linsanu kathira alhayai, ni mwanadamu awe mwingi wa haya, mwanadamu awe ni mwingi wa haya. Lianna alhayaa min alimani walhayau la yati illa bikhair. Ona Uislamu ulivyompana haya katika imani, aso haya hana imani, na haya haileti isipokuwa khairi. Mwangalie mwenye haya siku zote ndiyo apata ukhairi. Asokuwa na haya, ntovu wa haya, khairi huenda zake, khairi humkimbia, na la mtume halianguki, ndugu zangu katika imani. Tayib, kathira alhaya ndio sifatu husni alkhuluq. Qalila aladha, awe ni mchache wa maudhi, awe si mtu wa kuudhi udhi sana. Sikia maneno jamani haya. Kathira salahi, mtu awe ni mwingi wa kuchengeza na kufanisha. Kuketi kwake kwenye kufikiria kwake huketi kufanisha mambo na kuchengeza mambo. Pana kinyume sikitaki, kwa sababu nataka niende kwa sherhe maridadi kwenye khutba, lakini mwenyewe jazi. Kathiru salahi, mwingi wa kuchengeza, kinyume si mwingi wa kuvunda na kutefuta la kuharibu. Swaduqa lisan, katika sifatu husnul khulq, ikiwa ndio malengo ya Uislamu, ni awe mkweli wa ulimi. Angalia kwenye ukweli wa ulimi, msikilize humshairi anavyosema: wa idha bahathta ani taqiyi wajadtahu rajulan yusaddiqu qawlahu bifi'ali wa idha ittaqa Allaha mru'un wa ata'ahu fayadahu baina makarimin wa ma'ali wa 'ala taqiyi idha tarassakha fi tuqa tajani taju sakinatin wa jalali wa idha tanasabat rijalu fama ara nisban yakunu kasalihil a'mali. Sikia maneno hayo. Wewe kisha kutumikia raka zako mbili hukubakisha kwenye Uislamu, ushaukava Uislamu wote. Uislamu malengo. Wacha silsila za khutba zetu zitufafanulie malengo ya Uislamu, tuziandame barabara kwa itakiwavyo ili tuyafikie malengo. Na kama hatufiki kwa malengo ya Uislamu ni kwa kuwa tuko kwenye dunia hatuyajui malengo yetu, na Mungu katuumba kutuleta kwenye dunia kwa malengo chungu mzima. Waislamu, hilo la wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Waislamu walielewa vipi hii aya? Walielewa lengo mujarradi wa ibada, na mujarradi wa ibada mtu enda kwenye swala, zaka, saumu, kufunga. Hal hadha huwa almaana sahihu shamilu? Alibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min alaqwali wal af'ali aldhahira wal batina. Hiyo ndiyo ibada. Sasa angalia, huyu atuambia wa idha bahathta ani taqiyi wajadtahu, ukintafuta ncha Mungu utampata. Utampata kwa wapi ncha Mungu? Rajulan yusaddiqu qawlahu bifi'ali, utampata ni mwanamume ambaye husadikisha maneno yake kwa vitendo. Huyo ndio ncha Mungu. Wa idha taqallaha mru'un wa ata'ahu, na mtu anapomcha Mola wake, anapomcha Allah na kumtii yeye, fayadahu baina makarimin wa maali, mikono yake miwili iko kati hivi, baina makarimin wa maali, baina makarimin, kati ya mambo ya ukarimu na mambo matukufu ya juu juu. Twende wa ala taqiyi idha tarasakha fi tuqa, Na kwa mcha Mungu, ucha Mungu ukithubutu kwenye moyo wake, tajani ntaji mbili, mataji mawili. Taji jamani, si kofia ya mfalme kama kofia ya malkia au malik, na huwa ni muzayyanatun, imepambwa kwa maadini ambayo ni nafisi. Sasa ucha Mungu ukithubutu kwa mtu ni taji mbili. Taji la kwanza taju sakinatin wa jalali, ni taji la utulivu na utukufu. Mcha Mungu utamuona kwamba mtulivu tena mtukufu, basi hapo peleka ho ndiye walii wa Mungu, kwa sababu kwenye kilele cha walii na kwenye itikadi yetu kama wapenda suna ya kwamba mawalii hawakukosekana wako, nenda katika Quran, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun man hum alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale walioamini wakamcha Mungu. Walisi kuvaa nguvo matambaa kana kuku matambaa, ama walisi kuketi kwa mwezi kuoga mara mbili, au kipishana naye hukuatia iyundu la harufu, kisha ukapacha Muislamu na kanzu wake nzuri, akakwambia usicheze na yule. Kwa nini usicheze? Ule ni walii, ule ni walii. Walii wake mwangalie maskini, hata nguvo zake nguo za kuparapara, nguvo chafu chafu. Ala, huo ndio walii wa Islamu. Walii huo na tanadhafu bikulli mastata'tum, iko wapi? Ni Mtume alosema hivi. Kwa hivyo huu matambaa hunshinda Mtume, sio? Wali huo na alislamu nadhifun fatanadhafu, haiko hiyo. Ho wali wa uchafu wa khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ndipo pale ya kwamba Muislamu hukosa malengo. Akikosa malengo Muislamu hupotea upotevu wa mbali sana. Tusonge. Kisha akasema wa idha tanasabati rijalu fama ara, wakinasibu wanaume, kwa maana wanaume wakinasibiana wakiwa sawa, fama ara nisban yakunu kasalihil amal, mimi siwezi kuona nasaba wa mwanamume ambao utashinda amali njema. Alokuwa na amali njema ametoka katika gurupu. Kwa sababu gani? Inna akramakum indallahi. Ahdafu lislam, kwenye malengo ya Uislamu ni insanu khuluqin, ni mtu wa tabia. Sasa Uislamu hapa naliona neno la Ali bin Abi Talib, kaweka mkono wake wa nchango kwa kusema ikiwa insanu khuluqin alivyozungumzwa ni hivyo, lakini tabia nao ilivyozungumzwa, Ali kasema hivi: wa kullu jarahatin falaha dawau, wa kullu jarahatin falaha dawau, wa suul khuluqi laysa lahu dawau. Kila jaraha lina dawa ha. Kila jaraha, lakini tabia mbovu haina dawa. Tabia mbovu haina dawa. Kama mfano wa mazoea na tabia hujazikishikana hizi, kama ndugu wa baba na mama. Mpaka wenzetu wakatuambia mazoea ni hamumu na tabia ni maumbile. Mazoea ni hamumu, sio? Namna utakavyokuwa, mara utakuwa umezoea tu lilolizoea lile lako la kale na la zamani ambalo kinyume na dini. Na tabia ni maumbile. Tabia kuwa maumbile si taswanuun. Taswanu ni kujifanya, kujifanya mbali na uhakika. Mfano Mungu kusema, sikia sana ndugu zangu ni katika imani, Mungu kusema hivi, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Angalia ukenda kwa kina katika Qur'ani hii. Qur'ani haki ya Mungu ina matunda ya faida kweli kweli. Hapa kusema wa minan nasi, kuna katika watu, man yu'jibuka qawluhu, mwenye kufurahisha maneno yake, fil hayati dunya, katika uhai huu wa dunia anenapo. Isitoshe, Wayushhidu Allah ala ma fi qalbi, azungumzapo humshuhudisha Mungu kwa yaliyomo ndani ya nafsi yake. Lakini wa huwa aladul khisam, hapa inatupa si hakika alivyo, ni taswanu, amejifanya udhahiri. Asalamu alaykum, vipi, kaifa haluk? Alhamdulillah bwana, Allah Allah. Hakuna watu kama hao, wako watu hao. Laqad khalaqtu khalqan alsinatuhu ahla min alasali wa qulubuhum amarru min as-sub. La ilaha illa Allah. Kam min sahibin yalqaka aynaka wa yuksimu billahi annahu la yutiqu laka firaqa malakun karimun fi madhharihi shaytanur rajimu fi makhbarihi idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakrin wa qalbi Umayya bin Khalaf. Wako na hii ni Qur'ani, wala ikiwekwa wazi hivyo haikumlenga mtu, haikumtukana mtu. Ndiyo hali ya Qur'ani ilivyo. Kwa hivyo ucha Mungu hautaki taswano, na tabia ni hivi namna tulivyozungumziwa na waheshimiwa wanavyona, lakini kuna na taswano. Ndipo Ali akasema kullu jarahatin falaha dawau wa suul khuluqi laysa lahu dawau. Utajifanya uko na watu, watangamana na watu, uko na harakati, uko hivi uko hivi, lakini iko siku utakuwa kama bweha. Kikwetu mwichakanu. Mbweha pia alitaka kufanya hivi, alitaka aonekane mbele ya watu ya kuwa si kama watu mwengine. Lakini jamani, kuna na mwenye kuudhihirisha uhakika, wenye kututolea visa kukurubisha maana, usema alitukua rangi akajipaka. Alipojipaka rangi, wenzake mabweha wakamwona huyu si mwenzetu, huu mwengine, huu mwenye humbwa kushughulikiwa. Sasa wakawa mbweha wote enda mbio, hunkusanyia machunda, humpa chakula, humfanya nini. Wakachomoka watu kipindi kirefu sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano tu, ataka kuwatoa hawa wengine kwenye gaba la ukoloni na kuteswa na kutumikia wengine kwa maslahi yao. Alisahau huu kwa kuwa ile taswanui yake ya kuipaka rangi, kuna na siku huitwa kusinkuu. Kusinkuu ni kusi imechacha, mvua haitoki. Kuna na kaskazi nkali, jua likawa la kihakika. Alisahau yeye kwa sababu watu ntumikia. Basi aliachwa, Mungu akaiteremsha mvua. Ilipoteremka mvua ikampiga Kanu mbweha. Baada ya kumpiga yeye hana habari, huchumikiwa, likatoka na jua kali. Rangi iko wapi Venecho? Rangi ilibambuka. Rangi ilipobambuka, wenzake Kanu akasema la, miaka zetu. Ndipo akaanza kumfukuza kutaka jamani, nendeni kwa malengo ya Uislamu, tutoke kwenye magaba ya ukoloni ili tupate kufana duniani na akhera. Bila ya hivyo, bila ya lengo na bila kuyastadi malengo ya Uislamu, hatukuletwa ovyo katika hii dunia. Ndipo ikawa katika malengo ya Uislamu ni insanu khuluqin, mwanadamu wa tabia. Waislamu watukufu, vifungu muhimu ambavyo zahitajika nziweke sawa kwa nadharia ya Qur'ani, kwa muungano wa khutba hii yetu ya leo kwenye malengo ya Uislamu ni mtu mwenye tabia, biidhnillahi ba'da jilsatil istirah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tunaifunga khutba yetu ya pili kwa malengo ya Uislamu ni insanu khuluqin, na tumeona kilele cha tabia njema alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa Mtume Muhammad alikuwa ndiye mwenye tabia njema, Qur'ani ikatuambia Hakika imekuwa kwenu nyinyi liwazo njema kwa mtume wa Mungu, kwa kuwa tabia yake ilikuwa ni vile ilivyozungumzwa na Qur'ani, ni wafuasi wake wawe na tabia hiyo. Japo hatutampata kwa yote, lakini tusinkose kwa yote. Hatutampata kwa yote, lakini tusinkose kwa yote. Na katika kujitahidi kutaka kumpata, usizushe. Na unaweza kwenye nadharia ukaona kwamba hivi ninavyofanya yaweza ikawa nimemfika, ama kama simfiki, alo nyuma yangu hanifiki mimi, mimi simfiki mtume na mwingine hanifiki mimi. Kwa wepesi wepesi, ni kama wale walotoka kwenda katika baadhi ya nyumba za wake za mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza ibada ya mtume, tampata wapi mtume kwa ibada? Lakini sasa wao wakaona ya kwamba mtume hatumpati kwa ibada, lakini twataka na wengine wasitupate sisi. Mmoja akasema, riwaya kuna inaosema walisema moja kwa moja mbele ya mtume, mimi sitalala, nitasimama visimamo vya usiku siku zote. Mtume akamwacha. Mwingine asema mimi tafunga siku zote sitakula. Mwingine akasema mimi sioi wanawake. Mtume akanshika kwanza, mimi ni mjuzi zaidi wa kuyajua aliyoko kwa Mungu kukushinda wewe, lakini siku nikiamka visimamo vya usiku, siku nyingine hulala. Huu ni mtu ambaye hana malengo kamili. Yeye huona kwamba akisha kupanda mswala ndio amemaliza mambo. Hakujua kwamba kuwa kichanda pia ni ibada. Ile kichanda kulala na mke wako kwa raha zako mwenyewe huandikiwa na thawabu. Kuna dini tamu nadhifu ya ustaarabu kana dini ya Kiislamu, raha zako mwenyewe kisha uandikiwe na thawabu, na ni hadithi sahihi. Lakini angalia, huwa aliona kwamba ibada ni swalani. Mwanamke kule hata kama amempambia mishada ya Yasmini nini, taketi mara tatoa koromo masala kwisha, yeye bado piga mara katendi tu, haishi kama swali yotarawiheza siku zote. Mtume akamwambia, mimi siku nikiswali, siku nenda kitandani, kwa sababu zote ni ibada zataka kutekelezwa na tumeletwa kwa malengo ya ibada. Moja. Ama wewe ulosema ya kuwa tafunga siku zote, pia si uwali. Mimi ufunga siku nyingine hula, kwa sababu kula kuna raha yake na kufunga kuna raha yake, na mutaiona raha kula na kufunga mutatofautisha. Si kesho kutwa tu mutaona kuna wengine kuntolea salamu shati ufanye mashauri nini kweli, kwa kuwa ufundie unaandaa, alaysa kadhalik. Lakini mimi hula na siku nyingine ufunga. Ama wewe uliofunga faili kusema sioi, sisi sote kongamano la manabii twaoa, mimi nimeoa na wanangu, ina maana kwamba kuwa hiyo si ibada. Wakasahihishwa kwa sababu mtume tabia yake ilikuwa ni Qur'ani. Sasa Waislamu watukufu, nafunga khutba. Ikiwa tabia ya mtume ni Qur'ani, lazima tabia zetu ziandame Qur'ani, au vipi? Lazima hivyo hivyo. Na ikiwa twaisoma Qur'ani kikweli, mbwa kujilazimisha kuwa na tabia ya Qur'ani, msiwe na mshtuko. Ikiwa saa zote usoma Qur'ani, mbwa kujitahidi sisi kuwa wachu wa Qur'ani, japokuwa hatutaipata yote, mengine tukosea. Ukiwa ni hafidhi wa Qur'ani, ukiwa ni hafidhi wa Qur'ani usishtuke, mahafidhi ninavyo chungu mzima, msishtuke. Ikiwa ni hafidhi wa Qur'ani, mbwa kuibeba tabia zaidi ya mtume, kwa sababu mtume ilikuwa kana khuluquhu alquran. Sasa bayana za mtume zote za kusanywa na Qur'an ni kwa kuwa ambalo halijasahihika kwa kusahihishwa kwako na mwingine, ukisahihishwa simama msimamo sahihi kwenye masala ya ibada, kwa sababu mtume tabia yake ilikuwa Qur'an, na katika malengo ya Uislamu kwanatakiwa insanu khuluq. Sasa ni hivi, kuna mambo matatu na wabainishieni tukiwa kwenye Ijumaa ya tatu tarehe 20 Hijria, tukibakisha Ijumaa moja tu ya mwezi wa Shaabani. Mwezi wa Shaabani kiibada, kusahihisha mambo, kuna Yasini tatu husomwa kwenye Lailatun Nisfi min Shaaban. Nadharia yetu Na uelewa wetu kupitia kwa hadithi, bali kupitia kwa Qur'ani. Twataka tuwe watu wa tabia, na tabia njema iko katika Qur'ani, na ni kufanya mambo kiqur'ani. Yasini tatu vaungwana hutwambia. Yasini ya kwanza husomwa usiku wa nisfu min Shaaban ya kuzidishia umri. Ile yasini ya kwanza ya kuzidishia umri, wepesi kwa kutunga muda. Sikilizeni ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, mwenye kufurahishwa akunduliwe riziki zake, afanywe riziki za nafasi, au yunsaa fi atharihi, au acheleweshwe ajali yake, kwa maana umri wake azidishiwe, falyasil rahimahu, na unganishe kizazi chake. Hapa pana mambo akina ndugu zanguni katika kupata faida ya dini yetu. Hapo kila mtu atatoka na umri uliopewa 40 kisha uzidishiwe? Naam. Hapo pana takdiri mbili za kiusomi kwa wasomi, lililochangulia kwenye Lauhul Mahfudhi lile lile. Iweje hapa umri wako upache ziada? Pana nakala chungu mzima, takupa kioo tu, lakini khutba ziko mbele ya safari. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mungu hufucha kitakacho na kukithibitisha kitakacho, na kwake ndiko kwenye ummul kitab. Kwa hivyo hata nikisema kwamba kakuzidishia, usiwe na joto, ni Allah tabaraka wa taala yamhullah. Lakini haya ni masala ya kina yatakaofafanuzi, siko huko. Hapa nataka kuweka sawa ya kuwa kuunganisha kizazi ndio ukundufu wa riziki na upewe baraka kwenye umri wako, si suratu Yasini moja. Hebu angalia ufafanuzi. Hii ni hadithi kwa Sahihi Bukhari. Waqad ajaba alulama, wanavyoni wakajibisha, anna hadhihi ziyada, hii ziada kuzidishiwa umri, nakala ni nyingi, hii ni mojawapo. Aziyada barakatun fi umrihi, ni kupewa baraka kwenye umri wake, bitawfiqi wa taati, kwa kuwafikiwa na utiifu, wa imarati awqatihi, na kuamirisha nyakati zake, bima yanfauhu fil akhirah, kwa lenye kunufaisha yeye katika akhira, wa siyanatiha min adh-dhiyai wa ghairi dhalik, na kuhifadhi ukati na kuupoteza ndio baraka, kwa sababu huwa chakula kidogo kikaliwa na watu 100, wewe pia ukasema alhamdulillah, Mungu kafanyeje? Kakibariki. Lakini ikawa si ni kile kile kama ni nusu kilo ama robo kilo, au sivyo jamaa? Kwa hivyo mbaraka ziada ambao huizidisha Mungu na asili ya kitu kikaweko pale pale. Lakini nawaambia kwamba kwa ukanda ni mrefu sana na tutauleta biidhnillahi alkarim. Kimebarikiwa mashallah, chakula kimekuwa na baraka na ni chakula kidogo tu. Ndipo Mtume katika kutufundisha asema, ukivamiwa na wageni hata usishtuke, kile kile ulichopika twende nacho kazi. Akitoka kikunena, angalia yule tumekuja wageni chungu nzima ni ile ile alopika, enshapika mfanyeje? Nyinyi mkiingia nshafinika ile ile nusu kilo yangu. Sasa ni hiyo hiyo nusu kilo itapakuliwa fanyeje? Binaan ala qauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, chakula cha watu wawili hutosha watu watatu, chakula cha watu watatu hutosha watu wanne. Ni imani tu, sio masala ati kilo kasrobo umepika hapo hapo umevamiwa na watu, ziko kwapi bofulo, ziko kwapi bofulo, ziate bofulo, kula hiyo hiyo, Mungu atatia baraka. Sasa kusudio ni kuzidishiwa taufiki na twaa. Yasini haifanyi chochote hapo. Twende daf'ul bala, hupigwa na Yasini ya pili. Yasini ya pili ya kuondosha bala. Ya kwanza ishapigwa ya kuzidishiwa umuri. Hawakupicha maskini. Katika hiyo hiyo suratu Yasini huambia waman nu'ammirhu, waman nu'ammirhu, ndio hawa watu ambao hawana malengo. Yasini yakwambiaje na wewe wafanyaje? Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yaghrurka bitibil 'aishi insanu hiya al-umuru kama shahadatha duwalun man sarrahu zamanun sa'athu azmanu wa hadhihi ad-daru la tubqi ala ahdin wa la yadumu ala halin laha shan wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq. Hadha jamani, msinielewe mbaya, Ramadhani tena hii. Hadha Nkana wale watu wasema Yasini hutuliza utungu wa mauti. Nani kakwambia maneno hayo mwanangu mwenechu nzuri? Nani kakwambia maneno hayo? Ikiwa kuna wakusahilishiwa kutoa roho itoke kwa sahali salama salimin, uko kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad atolewa roho na apeleka jito, amwambia Bibi Aisha, na amelala kwenye mapaja ya Bibi Aisha, amwambia ya Aisha, innal mauta la sakarat. Aisha, mauti ni utungu kweli kweli. Ilikuwa afai kutolewa kwa raha. Mauti ni nani? Hii roho ni nani? One. Mbili, Bibi Aisha alikuwa ni alamun nasi bil Quran, mjuzi wa watu wa Qurani, na suratu Yasini ilikuweko kwenye moyo wake, na amempakata mumewe ambaye mwambia Aisha, mauti ana utungu, mauti haya roho hii yatoka yachangia na sumu niliopewa na mwanamke wa Kiyahudi Khaibar, yachangia katika kukatakata mishipa yangu. Nani huyo ya jamaa? Na Bibi Aisha kimya. Kwa nini hakuipiga Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim? Wacheni hao watu wa propaganda ambao hawaangalii mambo kwa kina na kuangalia mambo alivyo, kusema oye Yasini, watu wana chuki na suratu Yasini, Bahero ana chuki na suratu Yasini. Nani takuwa na chuki na suratu Yasini? Mtume ukatika mishipa kukutoka roho, na Bibi Aisha uko hapo hapo hansomei suratu Yasin, hakuiona Bibi Aisha, kaonekana na hawa vayudhi na yana achini vahodari nno wa suratu Yasin. Ndipo pale nikawambia kwamba kwa hebu isomeni hiyo suratu Yasini vizuri sana, muiangalie ndivyo inavyowapeleka. Suratu Yasini huzidishwa umri, haikuzidishi umri. Soma suratu Yasini 40 usiku zima, alfajiri waweza kufa kabisa na umri wako oho. Twendeni kistaarabu kwa malengo yatakiwao, au sivyo? Suratu Yasini maneno yake ni narudia kanda, angalie suratu Yasini hufundisha watu mambo chungu nzima, kulima, mambo ya irrigation, mambo nini, mambo nini. Haufanywa nalo haya ama hufanywa nalo kufa, hufanywa nalo haya ama hufanywa nalo kufa. Hata katika ndiyo ile kwamba kwa hatujui malengo. Angalia kama hivi, Yasini ya kwanza huzidisha umri. Yasini wewe mwenyewe hapo hapo usiku wa nisfu min Shaban kwa sauti moja, waman nu'ammirhu nunakisu fil khalqi afala ta'qilun wama allam waman nu'ammirhu nunakisu. Yasemaje waungwana, yasemaje? Nkana hawa wengine kusema ya kuwa yanufaisha maiti kabisa, maiti kisha yeye hupiga huja kwa sauti moja, liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafiri ya tura ila aina tadhhabun, mwendapi? Rudini kwenye malengo ya Uislamu kwa huluki za mwanadamu, na Mtume swalla sallam alikuwa mwenye huluki mzuri zaidi. Tumalize maneno Waislamu watukufu. La pili, huondosha balaa. Haiondoshi balaa suratu Yasin. Najua kuna watu watakuwa hawana mato mazuri kwangu, lakini hakuna swala. Mkenda kula biriani kutatulia, lakini zuia tu hivyo hivyo. Ibnul Qayyim asema waddu'a, na dua. Sasa usinitukulie chuki, nrudi tu. Kama huwezi kunirudi, enda kawatafute wale wanaorekodi kwenye rumu na nini, watakurikodia, watanechea kanda, atakuwa wamekusaidia pia. Lakini sikiliza, Ibnul Qayyim asema waddu'a, na dua. Hakusema wa suratu Yasin na suratu Yasin, alisema waddu'a, na dua, min afail ad'iyati, ni katika madawa yenye manufaa zaidi. Wa huwa, na dua, aduul balai, ndiyo adui wa balaa. Yadfauhu, huondosha balaa. Wayualijuhu, na hutibu balaa. Wayamnau nuzulahu, huzuia balaa kushuka. Wayarfauhu, na huiondosha. Au yukhaffifu idha nazala, ama huihafifisha balaa inaposhuka. Wa huwa silahul mu'min, dua ndio silaha ya muumini. Hakusema Yasini. Ndugu katika imani, katika Zadul Maadi juzu ya 4 safha 156, angalia Ibnul Qayyim kisha sema waman jarraba hadhihi da'wati, na mwenye kujaribu kufanya maombi haya, maombi yaliyothubutu kutoka kwa Mtume, wal uwadha, na kinga zote alizozieleza Mtume, arafa miqdara manfaatiha, atajua kiasi cha manufaa yake, wa shiddata alhajati ilaiha, na haja kubwa wa hizo dua, wa hiya, na hizo dua, Tamnau usula athari laini, huzuia kufika athari ya mwenye jitoovu. Kuna vachu matoavo mvaovu venechu na vapenda kwa ajili ya Mungu, ndio kawatafsiria haya. Kuna wanadamu hapa hapa shekhe, aweza ukatoka kakubika jito tu, ile kulifungua hivi, akilifunga kama full light vile fua, akizima utakwenda zako alasiri chukuzike wali ulopikiwa siri vako wanadamu kama hayo. Mkielezewa haya ya Mtume na tafsiri huwa mwapendwa nyinyi kwa ajili ya Mungu, si masala ya michuki na nini na nini. Vako vachu vanga. Kuna mtu akikuangalia we, Mtume ni mrongo. Mtume asema kwamba jito hunchia ngamia sufuriani, jito hunchia ngamia sufuriani na kunchia nchu kaburini. Iangalieni hadithi nyinyi wasomi, sikuniangalia hapo, endani kaitafuteni hadithi munisaidie katika hawa watu. Jito kunchia ngamia sufuriani ni apiche ngamie pale, akipicha utoke hapa baada ya rakati alisema akitindo ule mbakarani na mwandoni yote ama nkisaoni kwa juu ule anguke atindwe kweli achiwe sufuriani. Ama wewe uko kwenye kighorofa chako watazama watu chini, angalieni hani ya Mtume na la Mtume alianguki. Wewe huangalia watu barabarani, usifanye hivyo. Enenda tu kwa enezi kisha urudi uende ukasome dua. Lakini acha utaketi tu angalia pita, aweza kupita mtu akaangalia akakuangalia, ile kukuangalia ashapitisha zile sumu za nyoka alizozisema Ibnul Qayyim katika Zadul Maadi kwamba jito la beba miale ya sumu kama nyoka. Nyoka ikiwa aweza kupita kwenye nyumba ya kuku, asishike kuku, kwenye kupita tu ivuke lake tu, ukenda kuku wote wamekufa, au sivyo wakulima. Sheikh Ali Abdullah Khamis hayuko hapa, ningelishuhudisha kwa kunsimamisha. Alikaa Uganda sana na saa zaenda. Asema sehemu moja wawili imepita athari ya chombo cha kisawasawa, akasema hapa huu ni nyoka mkubwa sana. Lakini watu wajuzi sema huyu lakini ni katika matembezi ya usiku wa jana. Wallahi habari ipata kwa Sheikh, amekaa sana Uganda. Mmoja kati ya wawili hao kachukua makuti mawili ya nazi kayaunganisha, kisha kaweka kwenye kupima yale mapitio, kisha du, Mungu ameumba wanyama. Sasa akapima na kifua chake akaweka kwenye kifua chake. Sheikh asema alianguka mayita na kafa hapo hapo, mivukuto ya sumu. Ibnul Qayyim asema ndiyo macho maovu ya wale wahasidi waliokomaa, aweza kukupiga hivi twende. Na visa ni vingi sana Waislamu watukufu. Sasa yanaondosha hayo si Yasini, tasoma Yasini 100 na mwenye kukupiga full light takupiga tu fwa, kenda na Yasini zako. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Hayo ndio aliyosema Ibn al-Qayyim. Kisha akasemaje? Tumalize. Watadfa'uhu, huondosha baada usulihi, baada kufikiwa na jito la hasad, bihasbi quwwati qailiha, kulingamana na nguvu za yule aliyosoma, wa quwwati nafsihi, na nafsi yake ngumu, wastidadihi, na kule kujiandaa kwake, wa quwwati tawakkulihi, na nguvu za kumtegemea kwake Mungu, wa thabati qalbihi, na kuthubutu moyo wake. Fa innaha silahun, dua ni silaha, wasilahu bidharibihi, na silaha hutegemea mpigaji. Mwisho Mtume atuambia addu'a yanfa'u mimma nazal, dua hufaa kwa kilicho kitakachoshuka, wa mimma lam yanzil, na ambacho hakijashuka. Fa alaikum ibadallahi biduai, jilazimisheni na dua, kusema fa alaikum bikirati suratu Yasini. Kisha akasema tena la yaruddu alqadara, hairudi qadari, illa du'a, isipokuwa dua. Wala yazidu fil umri, hauzidishi umri, illa albirru, isipokuwa wema. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yuhramu rizqa, atanyimwa ruzuku, bidhambi yusibuhu, kwa dhambi ambazo atazifanya. Kwa hivyo hakuna mambo ya mayasini matatu, hakuna kufunga chi leo kufunga nisfu Shabani, saumu za suna chungu nzima ziko, lakini kuona raha kwetu sisi ni kumukhalifu nani? Ni kumukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Changamoto kwa wale ambao waache kufunga miezi mitatu, suala letu ni moja tu, Tupeni na sisi kumbukumbu za kufunga miezi mitatu mfululizo, mulitoa wapi? Hata saumu ya kafara Mungu akatuhurumia. Ukimfananisha mkeo na mamako kwenye tendo la ndoa, ukamuingilia mke wako mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa imani yake Mungu kututia adabu kwa kosa hilo, asema mwate mtumwa huru. Huna mtumwa huru, funga miezi miwili mfululizo. Wewe miezi mitatu mfululizo ni hodari kunshinda Mungu. Msitushambulie sisi, wewe ni hodari kunshinda Mungu. Shabani, Rajabu, Shabani, Ramadhani, mumetoa wapi saumu hivyo ngwana? Saumu feki hiyo ambayo haikuthubutu, saumu ya mifuko ya watu. Lakini turudi pale pale, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi alaziz, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Kabla iqamati salat, na watanabahisha leo ni Ijumaa ya tatu, bado Ijumaa moja, si ndio? Biidhnillahi alkarim idha ahyana almaula. Hata msiwe na wasiwasi wale waliotangaza kwamba ati marais Bakarani hakuna darsa Ramadhani, hakusomeshi darasa, Sheikh Bahero hako tena, Sheikh Bahero ashafukuzwa. Hata mwezi uandame uje hapa na uandame mwezi kwa uzuri, si utakuja hapa? Tunasoma darasa kama kawaida inshallah. Kwa hivyo wote wale ambao mazoea yao huja kusikia Qur'ani inavyozungumza, tutatafsiri Qur'ani.